Kisugu, kuna kitu nataka uniambie. Simba mnapiga na Jamhuri leo, lakini pia umeniambia kwamba mnacheza na kuna Yanga B, kuna Yanga C kwenye mashindano, lakini pia umezungumza mambo ya ushindani kwamba nyinyi mmetoka kwenye kundi gumu sana, lakini nataka uniambie namna ambavyo unauchukulia mchezo huu wa kwenu nyinyi robo finali leo ambako baadaye mnakipiga pale usiku usiku saa 2.
Kwanza tuweze kuchukulia kama mchezo mwepesi, tunachukulia kwa heshima sana, kwa sababu siku zote Simba sisi watu wa mpira. Kikubwa tunamheshimu kila mmoja ambaye tunakutana naye hususan kwenye mpira. Kwa hiyo tunaheshimu Jamhuri, ni timu nzuri, ni timu ambayo wapambanaji, lakini kimsingi sisi tumejipanga. Moja, kujipanga kuhakikisha kama nilivyosemaga siku zote tuna dhamira kuna namna ambavyo mipango ya klabu tunachukua mataji yote ambayo yalikuwa mbele yetu. Moja ya taji hivi sasa yalikuwa mbele yetu ni Mapinduzi Cup. Kwa hiyo dhamira ya Simba na nia ya Simba kuhakikisha kwamba tunachukua mashindano ya kombe la Mapinduzi Cup. Kwa hiyo kimsingi naamini kwamba tumejipanga vizuri. Management imejipanga vizuri, technical bench imejipanga vizuri, lakini mashabiki bora katika bara la Afrika tuko vizuri, tuko sawa sawa kwenda kuisupport timu yetu ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Bora mashabiki bora kazi. Bwana Benchika amekuwa akijaribu sana baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa part time kwenye ligi kuu, Champions League ya Afrika, lakini pia majina mapya mengi kama umenitajia hapo, Chuma kimetoka Monastir, lakini tunajua kuna wachezaji wa ndani ambao pia wameshaingia kama kutoka ni JKU huyu nani, Saleh anatoka timu gani?
JKU.
JKU, asante JKU. Kwa hiyo wachezaji kama wameingia kwa nafasi ulizotazama wachezaji wale wageni wakifanya vitu vyao, unaiona wapi future ya Simba kwenye ushindani wa ligi kuu na Champions League kwa namna ulivyotazama watoto kama wanaweza kupewa nafasi?
Future naiona kubwa, naiona kubwa sana. Nafikiri malengo ya mwalimu kuona kwamba anajenga Simba ya sasa na Simba ya baadaye. Anajenga Simba ya sasa na anajenga Simba ya baadaye. Lakini ndio mwalimu pekee Benchika General aliyekwenda Zanzibar na wachezaji 24, ni mchezaji mmoja tu ambaye ndio hakupata nafasi. Ni Simba Sports peke yake.
Mchezaji anapata nafasi.
Ni mchezaji ambaye nakumbuka ni Feruzi ndio peke yake ambaye hajafanyaje?
Goalkeeper.
Goalkeeping ndio hajapata nafasi. Na ile kwa nini? Walimu wakubwa huwa wanataka kuonyesheni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwenye timu ukoje, ili siku akiamua kwenda kufanya maamuzi sasa kila mmoja alizie kwa kile kitu ambacho alichofanyaje alichokifanya. Ni mwalimu pekee ambaye amekwenda kuonyesha uwezo wa kila mchezaji kwenye Simba Sports. Naamini waandishi wa habari mmekuwa mashahidi katika hili.
Kabisa.
Lengo ni nini la mwalimu? Lengo mwalimu kwanza kuangalia kila uwezo wa mchezaji wake mmoja mmoja katika mechi unakuwaje. Lakini lengo la pili kuja kuonyesha uwezo wa wachezaji juu ya mashabiki. Kwa sababu kinachofuata cha mwisho mwalimu anakwenda kutengeneza first 11. Maana yake unatakiwa wachezaji tu 11 ili yale maneno ayaondoe. Kwa nini fulani hachezi? Kwa nini fulani hachezi? Mwalimu anasema lasha.
Okay.
Na ndio maana nimesema kwenye wachezaji 24 walioondoka nao mmoja tu ndio hajapata nafasi.
Na bado timu ipo.
Lakini waliobakia wote wamepata nafasi. Lakini nichukue nafasi hii niwapongeze sana waandaaji wa mashindano ya Mapinduzi.
Sawa.
Simba kuna kitu kikubwa sana tumekipata kwenye mashindano ya Mapinduzi. Moja, tumepata muda mwalimu kwenda kuisoma vizuri timu yake na kuwajua wachezaji wake wakoje. Lakini pili, tumepata game tough kwenye mashindano ya Mapinduzi. Kundi pekee lililokuwa afadhali ni kundi la Simba. Ndio maana ndani yake umemkuta Simba Sports, ndani yake umekuta APR, ndani yake umekuta Singida Fountain Gate, ndani yake umekuta JKU.
APR.
JKU ndio klabu bora kwa sasa kwenye nchi ya Zanzibar. JKU ndio wanaoshika ligi kuongoza katika 16, ndio namba 1. JKU mwaka jana ndio waliowakilisha nchi katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. JKU ndio timu pekee ina historia Zanzibar ya kutoa mastaa ambao hivi sasa wanawika kwenye ligi ya bara.
JKU.
JKU. Kwa hiyo hili kundi lilikuwa lina uafadhali kutokana na namna ambavyo mashindano yalivyo. Kwa hiyo ubora wa hili kundi, namna timu zilizokuwa katika hizi kundi, na ndio maana Simba tulikwenda kupata ushindani wa kweli kwenye mashindano ya Mapinduzi Zanzibar. Na ndio maana nimesema hapo awali kipimo cha Yanga kwenye mashindano ya Mapinduzi kilikuwa jana, kwamba wao walioipata Yanga kufika robo alipewa ofa waandaaji.
Hakustahili. Si ndio maana yake?
Baada ya kupata ofa kwa waandaaji akaja kupata favor nyingine kutoka kwa waamuzi. Ndio timu pekee iliongezewa dakika nyingi kuliko timu nyingine yote Zanzibar kwenye mashindano.
Kuna Yanga anacheza peke yake dakika zikiongezwa wanacheza wote.
Na
Dakika zikiongezwa kuna anacheza Yanga peke yake. Si wote mnacheza timu mbili.
wanadamu wote mnakuwa mko hai, lakini kuna mwingine anaitwa Sakalal Mauti.
Huyu ndio inakuwa.
Yaani anaonekana kabisa huyu anaelekea kwenda kufa, huyu tumsaidie huyu.
Kwa hiyo kwenye hilo Yanga alikuwa anaonekana yuko hai. Wale wengine wanaonekana hali mbaya.
Sakalal Mauti tayari unamshambulia muda wote, refa anajua hapa vyovyote atakavyokuwa hapa. Kwani zile dakika 9 angezitumia vizuri mtoto wale mchukua Mzanzibari angeweza kuchomoa zile goli.
2 goal.
Maneno hayo. Maneno hayo.
Anakosa.
Okay. Kwa nakuelewa uzuri.
Sio umeelewa vizuri? Ndio timu pekee. Hivi jana simeangalia nyinyi mpira waandishi.
Wote tunachaje kuangalia.
Tujaribu kurudisha kwa nini ziliongezwa dakika 9.
Aha. Kwa nini?
Substation zile timu, kila timu imefanyika wachezaji watatu. Hata kama waliingia kwa mkubwa lakini wachezaji watatu.
Watatu.
Na wataalamu wanasema ukisoma kanuni, kila mchezaji mmoja alipokwenda kufanya sabu inatakiwa uibalance sekunde 30.
Kwa hiyo ndio kusema.
Kwa hiyo kwa wachezaji watatu ni dakika 1 na sekunde 30 au na nusu.
Na nusu.
Na ukichukua dakika 1 sana nusu na kwa dakika ngapi?
Na nusu. Tatu.
3, sio? Zile 6 zilikuwa za nini? 9 toa 3.
Tano, sita.
6 za nini?
Si Skudu aliumia.
Sasa Skudu aliumia tu balance ndio 6.
Moloko aliumia. Kuna sasa ndio.
Ndio 6. Hivi mechi ya Simba walivyocheza na APR hakuna aliyeumia wachezaji.
Wapo.
Ziongeza dakika 9.
Hapana. Kwa hiyo ni favor.
Wameshindwa kuitumia.
Wameshindwa kuitumia. Benchika anasema kaumia sana kuona Yanga wametoka mapema kule. Haya maneno sije magazeti tu. Pata tabu mimi wakati mwingine kweli.
Wa kwanza kuumia mimi kabla Benchika.
Say what?
Wa kwanza kuumia mimi kabla Benchika.
Kwa mbwani, kwa nini?
Kwa sababu sisi tunachoamini Simba tuna deni, tunadaiwa na Dar es Salaam Young Africans.
Imekuwa deni kumbe lile.
Kwa hiyo
Lile ni deni kumbe makubwa haya leo. Kumbe Simba mna deni.
tunatafuta namna ya kulipa.
Mna vikoba, mnadaiwa.
Tukaamini kwamba tukikutana na Zanzibar tutalipa deni.
Mna marejesho.
Wamekula kona.
Kula kona kwa deni la bidi bara.
Kwa hiyo deni limebaki.
Kwani sheria zinaruhusu kwenda deni la bara kwenda kulipwa visiwani kwa sheria zetu za muungano?
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hili.
Haina ruhusu kwamba
Inaruhusu. Inaruhusu.
unaweza ukaibiwa kwenda kumkamata mtu Zanzibar ukamfungia Zanzibar huko huko.
Kesi hiyo kenda kusimama kwenye sheria, kesi kusimama kwenye sheria ya Jamhuri, Jamhuri kule na ipo.
Kwa nini mlitaka muitumie sheria vizuri kwamba deni la bara nyinyi mtaka mkalipie visiwani.
Na kamanda kupenda kukufungia kesi kule kule. Alafu kule inasimama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na hapa ipo.
Ipo.
Mnataka mmalizie kule kule.
Sisi sio vilima.
Na bado mnayo.
Tutakutana.
Unaamini unaweza kuifunga Simba Yanga kwa safari hii? Yanga Gamondi ikiwa fuli mkoko na nyinyi na kina baba nani wapo na unaona unaiona yani standard kabisa unaiona Yanga Simba inaweza yani tuache masiara mambo mengine unaiona Simba imefika kwenye kiwango cha kuifunga Yanga sasa hivi.
Simba
Yani kabisa ukitizama kwa macho yako mawili
kikubwa sana. Kikubwa sana, ndio maana ukitaka kujua Simba klabu kubwa, Simba kumfunga Yanga sio story.
Benchika anaweza kuifunga Yanga. Sawa, tano zilikuwa nyingi.
Ila Yanga kumfunga Simba ndio nini?
Story.
Ndio story. Na ndio maana ukitaka kuhakikisha hili, Simba anafungwa 5 na Yanga, ulikuwa upati tabu kujua kwamba Simba kafungwa. Mabango alikuwa yako nchi nzima.
Yeah. Na sasa Zanzibar yamo.
Mpaka Zanzibar Yanga.
Yamo kama Makizimkazi.
Yanga kapigwa 3-1 na APR, kuna mabango.
Hakuna, sijaona.
Kwa hiyo APR kumfunga Yanga sio story. Ile ilikuwa story Yanga kumfunga nani?
Simba.
APR.
Kumbe APR ni kubwa kuliko Yanga. Kwa sijajua hichi kitu.
Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi
Kwanza APR ni kubwa kuliko Yanga, si ndio?
wewe unajua APR ya lini? Unajua vizuri APR? Appeal. Unajua? Nikupe story ndogo ya APR.
Mimi naogopa. Yaani mimi nakusema naogopa.
Nikupe story ndogo ya APR. Yanga washawahi kwenda kushtaki wamewekewa madawa na APR.
Ukubwa huo.
Yanga wameshawahi kwenda kushtaki kwenye chama cha soka cha Zanzibar, wamewekewa madawa kwenye mashindano kombe, nakumbuka lilikuwa na mapinduzi kama hivi.
Na wao APR.
Na hao hao APR ile ya Rushungu.
Wale Revolution kocha Mkongo yule.
Wewe nisikilize mimi, nakupa vyombo. Vimepigwa dakika 90, Yanga wanaemea maji, wamechezea tatu kama tatu za jana. Tatu hao kwanza jana kufungwa.
Kwa hiyo kumbe dawa amekosa hata jana basi dawa hizi.
Yanga wakaenda kuchukua vichupa wakasema tumewekewa dawa. Wataalamu wamepima wakasema humu hamna dawa.
Maji.
Yanga walivyotoka hapo waliambiwa watu hao jamaa kwenye physical fitness wako vizuri.
Juu.
98 hiyo. Wanamchukua Rushungu, wanakuja kumwacha Tito Maluvanda, timu wanamkabidhi Rushungu, anakwenda nayo klabu bingwa
Okay, Yanga hapo amechukua mtu hapo.
kutoka APR.
Kwa hiyo pia na kubwa, kumbe pia na kubwa kitambo kuliko Yanga.
Yaani APR kuwapiga Yanga washazoea.
Yaani ni wakubwa kuliko Yanga.
Yaani sawa sawa sisi Wazalamu unapotukuta unakuta ugali, ukilikuta bamia ni jambo la kawaida tu.
Okay. Bwana, kumbe Yanga wadogo kwa pia na mimi ndo nimejua leo, nilikuwa sijajua hichi kitu, lakini nataka uniambie kitu kimoja. Nataka niondoke ya Mapinduzi Cup nikuache kabisa.
Kubwa katika vilabu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo wao wamechukua APR kama vile labda Mbeya City wamechukua APR kama vile labda JKT Tanzania. Ile ni APR. Ni timu ambayo imetoka nje ya nchi, japokuwa iko ndani ya Afrika Mashariki, si ndio?
Ndio.
Lakini sio Tanzania ile timu.
Kwa hiyo wao wametoka nje kuja kufanya kazi ndani ya nchi. Yanga bado wakawa wanafikiria mawazo ya 23. Yanga wanatakiwa wajue tuko 24. Na pale ambapo Yanga alikofika ni ofa aliyopewa na wenye mashindano, hakustahili kufika kwa uwezo na kiwango cha Yanga pale.
Mimi nakataa.
Na ukitaka kukataa nenda kaangalia magrupu yalivyopangwa. KVZ, Jamhuri, Jesus sijui wenyewe anaita Dar es Salaam Africans.
Ndio. Ndio.
Timu ya nguvu ipi ambayo wewe unaamini kwamba hapo ilikuwa ni timu kipimo tosha kwenda kucheza na Yanga, kwenda kuipima uwezo wa Yanga? Ipi?
Kwenye kundi lake.
Yeah.
Unataka kuniambia Yanga alipanga kundi dhaifu?
Nasema hivi, ipi?
Kundi jepesi.
Isike, Rokoma, Haji TV, Hagi, si ndio? Nachosema hivi, nimetaja timu nne: KVZ, Jamhuri, Jesus wa Somali pamoja na Dar es Salaam Young Africans.
Ndio. Jamhuri. Na wale wa Somalia.
Timu ipi katika hizo tatu ambaye zingeweza kwenda kuipa Yanga homework?
Zina daraja la Yanga.
Ipi? Homework ya kwanza kwenye Mapinduzi Yanga amepata jana APR. Kwa hiyo hapa kufika kwenye robo, Yanga ni ofa aliyopewa na wenye mashindano.
Lakini na Wasomali game.
Na dhamira vile wenye mashindano sio robo, dhamira wenye mashindano kupeleka Yanga wapi? Fainali. Isipokuwa Yanga ameshindwa kuitumia hiyo ofa. Leo Yanga angefanikiwa kumfunga APR ya Rwanda, maana yake angecheza kati ya bingwa, angecheza na Mlandege
Ambaye kashapita jana.
ambaye kashapita jana.
Kwa kulikuwa unaona pia Yanga alikuwa
Unatoboa tu unatereza kujiona vijana mjini liganda la ndizi. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema bila mashaka yoyote, Yanga kucheza robo finali alipewa ofa na waandaaji wa mashindano. Ndio timu pekee iliyotoka bara kwenda kwenye mashindano ya Mapinduzi, hawajakutana na timu yote ambayo inacheza ligi kwenye NBC.
Kwenye kundi lake.
Ndio kakutana na nani? Kuna Azam, kuna Simba, kuna Singida.
Singida.
Katika hizi tatu kuna moja amekutana nazo Yanga.
Hapana.
Sasa wewe pima kipimo, amekutana na timu nne zote kutoka tatu zote kutoka Zanzibar. Moja kutoka Sudani ambayo historia yake tunafanyaje?
Somalia.
Somalia tunazijua.
Ndio kina Zalani hao.
Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kile ambacho Yanga alichopata jana alistahili kukipata. Wakati sisi
Nyinyi Simba sasa.
tunatoka suluhu na APR. Rafiki yangu swaiba yangu wa karibu mdogo wangu Ally Kamwe akasema sisi Yanga, anajitolea anajizungumzia yeye sasa hapo nielewe vizuri.
Hata wewe sawa tu.
Tunakwenda kuonyesha mfano namna ambavyo APR anavyofungwa.
Na mfano unaonekana.
Sasa tumeona mfano Yanga kapigwa tatu.
Hey.
Ili ukitaka kujua nenda kaangalie place ya mwalimu wa APR. Alitamka hadharani, alisema mimi nakwenda kuwafunga Dar es Salaam Africans lazima.
Lazima kufa.
Na ndio maana yule mwalimu first half kaiweka timu yake nyuma akawabana Yanga kwenye zoni ya tatu. Yanga wakaonekana wanacheza sana first half. Second half kaingiza mtu mmoja tuko pembezoni anaitwa Mugabo. Mfupi kama mimi. Si umeona vizuri?
Kama wewe nimeona
Mfupi kama mimi mwanaume. Akiweka kabatini ngoma inatulia. Ndugu yangu jana Shomari Kibwana sijui kama kula na panado, Mungu mwenyewe ndio mwenye kujua.
ule mtiti.
Akaenda kaifungua timu, akaenda kwa place Yanga. Full time APR 3 Yanga 1.
Yanga hakustahili kuvuka makundi.
Hakustahili blaza. Unajua unapokwenda kucheza na timu kutoka nje, lete mawazo mawili kwenye mpira. Aidha naenda kucheza shirikisho au naenda kucheza klabu bingwa. Yanga alivyokwenda kucheza na APR akaleta akili akajua nakwenda kucheza na EF au nakwenda kucheza na Geita.
Kikawa.
Haiwezekani unacheza kwenda kucheza na APR. APR ni timu ambayo imekamilika. APR unaweza kusema ni taifa ambalo limekusanya wachezaji kuja. Shiboub mzaliwa wapi?
Bana Sudan.
Yuko wapi, anacheza wapi?
APR Rwanda.
Kocha physical fitness Den Adel, sio Mwarabu.
Mwarabu Mtunisia yupo APR.
Yuko wapi? Ni timu ambayo lazima uweke focus yako ujue na kwenda kukutana na timu ambayo imejiandaa kwenye mashindano.
Kwa hiyo kwa maneno yako mafupi nataka uniambie Shiboub kafunga goli la tatu, lakini Shiboub ule mtaji hapa alishangilia kwa hisia kali sana. Kavua mpaka jezi. Kuna mtu akaniambia mwanangu jamaa alijihisi kama yuko unyamani. Umemwona kiwango chake na vipi, anatakiwa baki mjini au ndo maji ya usiku?
Mimi nafikiri kwa Shiboub bado ana haki ya kucheza mjini hapa kwa baadhi ya timu, lakini sio Simba Sports.
Simba tuna kina Babacar bwana.
Unasikia raha?
Kivumbi na jasho, kamuulize Cristiano Ronaldo alichokutana nacho kusaidia.
Huyu Abubakar Sarr ni mchezaji wa anacheza na Ronaldo au?
Nenda kaangalie shughuli ile. Wewe unatuna jeshi bovu leo. Sisi ni klabu bora katika bara la Afrika, lazima tukuonyeshe ubora wetu.
Lakini sisi tunaomba bwana,
Tunahitaji kwenda kuliheshimisha taifa kwenye mashindano ya kimataifa. Sisi ndio wenye dhamana kwenye nchi hii.
lakini sasa hizi mpa mapinduzi.
Na tunaenda kuchukua mapinduzi. Hakuna mwamba kutuzuia. Hakuna. Leo tunapiga Jamhuri, inakuja Yanga B tunapiga. Azam Yanga B, Singida Yanga B. Yeyote atakayekuja sisi tunapiga.
Ugomvi wa Masaza na Zaka unaotafuta. Tena kwenye Instagram page ya Zaka sasa hivi nakuta vitu kwamba Azam na Singida.
Wanamuziki mmoja aliimba, alisema sisi sio vilima, tutakutana.
Mmoja kaondoka sasa. Cheko lako wewe. Unasikia uradu.
Unajua Mwenyezi Mungu katika kitu ambacho alichonipenda ukiacha mambo ya imani kunipa akili kupenda Simba Sports.
Unamshukuru.
Leo wachezaji wa Yanga wanarudi saa 12. Majumbani kwao wanaingia na kiza kuogopa aibu.
Kwa kinali kama unakuja usiku leo.
Brother, wanaingia hapa saa 12.
Hamna budi saa 12 bwana.
Ali Kamwe kaka ofa kwa jamaa wangu mmoja na bajaji. Naambia
Kwamba akifika tu wa ndani.
yaani mkitaka leo kufanya interview na Ali Kamwe, naambieni mimi mapema nikupeni bajaji gani atakayopanda mkaizingilie hiyo bajaji bila hivyo nakula kona.
Hatutamuona. Tena Ali Kamwe aliongea mambo mazito akasema kwamba anataka kuwapiga ninyi bara na visiwani. Yaani kwamba tano mlipigwa bara na alikuwa anajua kule kisiwani mkikutana na wapiga tena. Na amesema ameumia sana kuondoka bila kumwacha hajakutana na mai wake. Yaani hajakutana na kitonga chake ambayo ni nyinyi Simba. Unamwambia nini rafiki wa msemaji mwenzenu?
Kumwambia namwambia jaribu tu kusikiliza ile nyimbo niliyoimba mwanzo.
Sisi sio milima.
Sisi sio vilima tutafanyaje?
Tukutane.
Tutakutana tu. Eti anafoka jana anawaambia watu tuandike leo barua kesho tucheze na Simba. Simba klabu kubwa kama klabu ya mtaani. Simba sio tu watu wa mtaani sisi. Kumbe Yanga wana staili hizo mpaka leo. Eti unataka kucheza na mtu unaandika barua leo kesho mnacheza. Hayo mambo watu wanacheza chandimu, sio klabu kubwa kama Simba. Simba maisha ya mwaka kuna programu ya mwaka mzima hivi Simba Sports. Programu ya mwaka mzima tumeitengeneza. Wao wasitaki kutuomba sisi mechi ya kirafiki. Sisi tutakutana kwenye NBC. Hivi isike mimi nataka niulize.
Na niambie.
Hakuna siku iliyotokea unatembea na shati lako jeupe, bahati mbaya kunguru akakunyia.
Zipo siku nyingi tu.
Kunguru na akili kupita.
Hapana.
Ni vitu ambavyo vinatokea tu.
Kwa hiyo mliona kunguru.
Sasa kumbe nini?
Kunguru hana akili.
Anapata wapi?
Kwa hiyo Yanga ndo kunguru.
Wewe unasema wewe. Mimi umeniuliza kunguru, nimesema kunguru wewe akikunyia kwenye shati lako jeupe.
Kwa hiyo Yanga wana akili. Wanakusikia wenyewe. Umenipa mfano, mimi nataka mfano.
Hivi tumhesabu kunguru ana akili kupita mwanadamu?
Hapana, kunguru hana akili kuliko mwanadamu.
Inatokea nini?
Ajali tu.
Sisi imetokea ajali, lakini sio vilima tutakutana nao.
Kwa hiyo unataka rudi kwenye kunguru.
Na sasa hivi tukikutana nao shughuli inabadilika.
Inabadilikaje?
Shughuli inabadilika mapema.
Mno.
Winga anachukua Klamo, winga anachukua Kibodi, Kibu Dennis. Humu mpela kwenye unatoa mjini huko. Hapa katikati na Babakari.
Babakari anaingia kikosi cha kwanza mpaka si wapo wenye namba zao.
Wewe kutaka shughuli zake kamuulize Cristiano Ronaldo.
Ronaldo akafanyaje?
Kila mwanaume Ronaldo akichukua mpira mwanaume kaipitia Ronaldo anaomba maji anakunywa maji. Kwa.
Acha masiara. Kwa hiyo Bakari atakuja kufanya kazi ambayo kaifanya kwa Ronaldo. Au Ronaldo yupi?
Haki ya Mungu hatari sana.
Ronaldo huyu
Cristiano Ronaldo.
anaujua muziki wa chuma hichi.
Unajua isike tufike mahala klabu kubwa lazima ijiendeshe kikubwa.
Mahala.
Sio umeelewa vizuri? Klabu kubwa lazima ijiendeshe kikubwa.
Yenye.
Sisi tayari tumeshakuwa na klabu kubwa. Mimi nawaambia kila siku waandishi wa habari hamtaki kuzungumza hili.
Kwa nini?
Nendeni mkaliseme. Si kitu chepesi katika timu za bara la Afrika. Technical bench kuongozwa na Benchika. Ubora wa mwalimu, ubora wa technical bench ndio ubora ambao unatakiwa upatikane kwenye maplayer. Leo tuwapongeze management wa Simba. Kila kitu katika usajili amekibeba mwenyewe Benchika generally.
Kwa hiyo Babakar Sarr alitoa yeye.
Sasa nikupe za ndani. Kuna mashine nyingine kichwa kila ukipiga cross kaipiga kichwa imo.
Nipe za ndani. Haiwezekani. Striker huyo Afrika hayupo. Hayupo striker huyo Afrika. Kila cross imo.
Sisi si vilima tutakutana. Iko siku tu tutakutana.
Watu wewe.
Wamepiga hesabu wale. Kwa sababu juzi wamemtumia yao barua akakataa, akamwambia mimi sio mtoto mdogo siwezi kuja ghafla hivyo.
Roka barua.
Yao yao yuko pale pale Ivory Coast mjini, lakini madanganyo yuko kijijini. Mimi najua. Wakamtumia simu Pacome. Hasa Pacome yuko Arabuni na tajiri wanazungumza, kumbe mkataba hana.
Bwana Pacome mbona nimeambiwa yuko Zanzibar yeye?
Kaja lini?
Na si ndio nakusasa wewe?
Hivi kama angekuwa Zanzibar ile shughuli ya jana angeweza kuingia mule. Yuko Arabuni anaongea na tajiri, kuna tajiri mmoja sijui katoka nchi gani anaongea nao anazungumza, sijui anazungumza nini.
Mkataba.
Ah, unasema wewe. Yuko na tajiri mmoja anazungumza.
Mkataba. Tajiri Mondo yuko Arabuni.
Juzi mtendaji wao kila akipiga simu kwa Pacome, sema ati Lichebo, simu unaopiga kwa sasa haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Tweet tweet tweet.
Yaani Engineer Hersi anajibiwa na simu kwamba haipatikani.
Sasa kumbe afanyeje?
Garibu mwenyewe doni.
Hey, Doni wapi?
Acha masiara bwana Kisugu.
Brother,
Kwa matajiri tuache kabisa, GSM ni mtu mzito.
Simba Sports. Simba Sports inamilikiwa na bilionea wa sita kwenye bara la Afrika.
Sports. Na ni bilioni namba 1 kwa vijana.
Ni bilionea namba 1 kwa vijana. Huyo ulomtaja anaishi nchi gani? Bara gani anaishi?
Afrika.
Usitaki tuseme sana sisi watuchukie.
Basi usiseme sana kwa kuchukia.
Kuna biashara inaingia international, kuna biashara inabaki kwa local.
Okay.
Unapozungumzia bilionea wa Simba ni international business. Anafanya biashara ambayo nchi zote duniani zinafanyaje?
Unajua.
Wewe kuna biashara unampelekea unga Kenya wanajua ugali.
Matusi.